Exclusive interview na mmoja wa madansa wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia sasa hivi ameingia kwenye muziki, ni Set Figure. As you can see, amependeza, kichwani kuna wigi la rangi ya pinki. Mambo mzima, umependeza sana.
Poa. Mzima. Asante sana.
Okay, ulikuwa najua wakati unatoka nyumbani ulikuwa unajua kuna red carpet huko unapoenda, ulipania kwenye mavazi labda?
No, hapana. Sikupania, mimi huwaga sipaniagi. Mimi nafanya vitu kutokana na uwezo wangu. Yeah.
Okay, hapo ina maana uwezo wako ni
Ni simple alafu ni easy. Sitaki kufanya mambo ya mazito, nafanyaga vitu simple sana.
okay.
Yeah.
Wewe upotezi muda mwingi kwenye kioo.
Hapana, sipotezi kabisa. Kwanza sina.
Okay.
Yeah.
Wewe ni fasta fasta unaenda.
Kwa sababu niko natural, kwa hiyo siwezi kutumia muda mwingi kwenye kioo.
Okay. Sawa, tupo kwenye jambo la ndugu yetu Kiredio. Ningependa nisikie neno lolote jinsi ambavyo unamfahamu, labda kuna sehemu mshakutana ilikuwaje na nini.
Namjua Kiredio kama influencer mwenzangu, kama mpambanaji mwenzangu, pia kama kijana mmoja mjanja mjanja sana hapa mjini, anayefanya vitu vya ajabu ajabu lakini vizuri, vinavutia na vina keep on trending, nafanya afuatiliwe na vitu kama hivyo, kuchangamsha vijana na pia kusaidia wanachuo. So ni mshikaji wangu in short, yani ni mtu ambaye anasupport kazi zangu na support kazi zake endapo kuna uhitaji wa mimi kuwepo kwenye kazi zake.
Okay.
Yep.
Akikuweka kwenye ile challenge ya kumpigia simu boyfriend wako na kumwambia labda kitu chochote tu, unadhani utatoboa?
Yeah, mimi natoboa.
Okay.
Mimi natoboa, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kama nina mahusiano. Kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo. Yeah.
Au upo kwenye mahusiano?
Bado mdogo.
Okay.
Yeah.
Bado?
Bado mdogo, yani bado mbichi.
Hivi MR'S Energy, kitu ambacho kimekuimprove mpaka kuingia kwenye industry ya music ni kitu gani?
Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi na wasanii kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo najua baadhi ya vitu vidogo vidogo, alafu pia napenda sana muziki, ndio maana ukiangalia mimi cheza yangu na dancers wengine tuko very different, niko unique sana kwa sababu napenda ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Haikukupa changamoto yoyote kipindi unaanza kujihusisha na muziki?
Sasa fikiri mimi nimejihusisha na muziki lini? Sijuzi hata mwezi sina.
Changamoto ambazo umekutana nazo?
Kiukweli bado sijakanyaga changamoto. Bado naona ni hali ya kawaida tu.
Bado.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi swali langu tulikuwa tumekaa pale tunaongea, tukasema hakuna ambaye aliwahi kuamini Kiredio angekuwa anajaza umati kama ambavyo anajaza leo. Unajifunza nini kuona Kiredio ambaye uliwahi kumuona nyuma mpaka sasa hivi anaita watu wakubwa, fame, wakina Diamond, wakina nani na wanamsupport. Yaani maendeleo yake ya kuweza kuwa na show alafu watu wakaja kwa ajili ya Kiredio. Unajifunza nini kutoka kwenye kitu kama hicho?
Nisiseme kwa Kiredio tu, kwa mtu yoyote yule ambaye amefanikiwa au anafahamika au ambaye ameweza kujitafuta akajipata. Iko hivi, katika maisha kila safari ina hatua yake. Huenda alianza na shilingi 100 lakini sasa hivi ana 10,000, au huenda alianza na 10,000 lakini sasa hivi ana 100,000. Kwa kila kitu ni hatua. Yep.
Yeah, of course tunajua kwamba rangi ya pink ndio rangi ambayo imekutambulisha kwa muda mrefu sana. Vipi wakati unaendelea na shughuli zako, kuna muda unaweza ukaiacha?
Kwa sasa hivi nimeingia kwenye tasnia ya usanii, lakini sijaacha kucheza, sijaacha kufanya kazi zangu, sijaacha kupromote kazi za watu. Sidhani kama kutakuwa na umuhimu wa mimi kutoa rangi yangu ya pink kichwani, kwa sababu bila rangi ya pink sidhani kama mngekuwa mmenisimamisha hapa mmenikezi mic zenu.
Kwa bila rangi sio wewe.
Hapana, sio MR'S Energy bila rangi.
Kwa hiyo hiyo haiwezekani, lakini msanii inabidi ubadilishe muonekano au utabadilisha tu style.
Yeah, nitabadilishia kwenye, yani nitabadilishia kwenye hizo scene au music zangu, video zangu nitakazotoa, au nikienda perform kwenye mastage huko mbeleni, siwezi kutoa rangi ya pinki.
Vipi kuna Benson sasa hivi.
Of course
Benson ni mwimba muziki mzuri tu na wewe umeingia kwenye tasnia ya muziki. Unawaza kufanya naye kazi au kuna issue yote mnahisi mnaweza mkafanya mkiwa pamoja?
Hilo swala zima hapo mimi sihusiki, inahusika management. Kama ikimwona yuko sawa, ananifaa, watampitisha.
Sawa, kibongobongo kuna list ndefu ya wasanii wa kike. Ningependa nifahamu kuna msanii gani ambaye unamwangalia sasa hivi na unawish kufanya naye kazi?
Bongo bongo kuna wasanii wa kike wengi
Yes, kuna kina Zuchu, Nandy na Sarafina na wengineo.
au umewataja watatu?
Okay.
Okay. Siwezi kusema kwamba kuna listi kubwa ya wasanii wa kike Tanzania. Either wawe chipkizi sana, wasanii wanaofahamika wa kike sio wengi, ni wachache. Ila wa kiume wanaofahamika kidogo wametuzidi, wako juu kuliko sisi. So Tunavyozidi kwenda kwenye hii generation yetu mpya inayokuja inahitaji vitu unique, vitu vipya, vitu vya kisasa vyenye ladha mpya. Ikiwemo mimi ladha yangu.
Okay, na swali.
Nikunjie jicho, ndio kweli, yani huwezi kupinga.
Okay, na swali hapa. Mziki wa Kitanzania sasa hivi umekuwa na trend sana nyingi, kiki hizi tofauti tofauti. Kwa kweli mtoto wa kike na umeingia kwenye industry, unafikiri kwamba kwenye mambo ya trending unaamini sana ili ukue?
Hapana, mimi siamini sana kwamba eti nitumie trending ndo nikue. Sometimes ina cost bro, yani ina cost kiasi kwamba hata kutoka nje huwezi. Kwa hiyo inabidi ukubali muda ukuruhusu vitu vijipeleke vyenyewe. Ukiforce kuvipeleka mambo yanaharibika.
Baada ya MR'S Energy kuingia kwenye industry ya music, comments zilikuwa nyingi kwa mashabiki.
Maswali mawili ya mwisho.
Ana sauti ya kuimba nyimbo za Injili. Ulilipokeaje hilo?
Yeah, comment zilikuwa ni nyingi lakini mimi siwezi kuishi kwa comment kwa sababu hata kukua kwangu sikukua kwa comments. Kwa hiyo najiamini mimi mwenyewe.
Yeah, of course umesema upo single, labda tunataka kujua mtu ambaye unatamani kuwa naye awe star au awe mtu wa kawaida tu.
Hayo ya kawaida ambaye afahamiki, mshamba na ajui mitandao.
Kwa nini?
Ya napenda hivyo tu.
Oh.
Yeah.
Basi sawa, shukrani kwa muda wako.
Na asante.